Duniani kuna maajabu mengi sana. Inawezekana utembee uwezavyo, ukikutana na maajabu ni lazima mwili wako utasisimka. Lazima utaogopa. Just imagine leo unakutana na kitu ambacho watu wanaamini kwamba ni kitu cha kishirikina na wewe haujawahi kuamini ushirikina. Itakuwaje? Karibu sana tupate picha kamili moja kati ya historia ambayo siku ya leo itakupa maswali mengi sana. Hii inaitwa Bongo Star Media. Mwaka 2009 polisi katika mji mmoja maarufu sana huko nchini Nigeria, mji unaofahamika kama Kwara, waliamua kumweka rumande mbuzi kwa madai ya kuwa huyo alikuwa ni mtu ambaye ni mwizi wala hakuwa mbuzi kama ambavyo watu walikuwa wakimtizama, ambapo mwizi huyo aliamua kutumia uchawi kujigeuza kuwa mbuzi ili aweze kutoroka, ambapo wezi hao walikuwa wawili wakitaka kuiba gari, mmoja akatoroka na mwingine alibaki akajigeuza na kuwa mbuzi. Unadhani ilikuwaje? Bana we, duniani kuna mengi. Sasa ilikuwa ni Januari ya mwaka 2009 ambapo polisi nchini Nigeria walimkamata mbuzi na kumweka rumande kwa madai alikuwa anatuhumiwa kuweza kufanya jaribio la kutaka kuiba gari kutumia silaha. Sasa pia Daily Mail pamoja na BBC waliweza kuripoti Januari 23 ya mwaka 2009, tukio ambalo lilikuwa ni maarufu sana duniani. Wewe unasema uchawi haupo? Bana we, Nigeria noma. Sasa polisi walimkamata mbuzi huyo mweusi na mweupe wakisema ni mnyang'anyi mwenye silaha ambaye waliamini kuwa ni mwizi tu wala si mbuzi, aliyeweza kutumia uchawi wake kujigeuza na kuwa mnyama ili aweze kutoroka baada ya kujaribu kuiba gari aina ya Mazda 323 huko Kwara. Sasa wakati askari wa doria wakiwa doliani, walishuhudia wanaume wawili walioaminika kuwa ni wezi wakitaka kuiba gari hilo. Walipowafuata, mmoja alikimbia na kustajabu kumwona mbuzi huyo katika eneo la tukio. Mmoja wao alitoroka, wakati mwingine aligeuka kuwa mbuzi, ambapo aliweza kusema msemaji wa polisi ambaye alikuwa anafahamika kama Tunde Muhammad. Hatuwezi kuthibitisha taarifa hiyo, lakini mbuzi huyo yupo mikononi mwetu, tumemtia mahabusu. Hatuwezi kuweka habari zetu juu ya kitu cha kushangaza. Ni jambo ambalo linapaswa kuweza kuthibitika kisayansi ikiwa ni kweli mwanadamu aligeuzwa na kuwa mbuzi. Imani ya uchawi imeenea sana katika sehemu za Nigeria, taifa lenye watu wengi zaidi barani Afrika. Hakuna taarifa zaidi zilizoweza kuelezea namna kesi hiyo ilivyoweza kumalizika. Kama je, huyo mtu alibadilika baadaye ama aliweza kusalia kuwa mbuzi au la? Nigeria kuna vituko, Nigeria kuna mengi sana. Je, ni mkoa gani mwingine ambao unapatikana nchini Tanzania kuna vimbwanga vingi sana? Na je, kimbwanga gani ambacho umewahi kukutana nacho wewe binafsi ukasema du, haki ya Mungu uchawi upo? Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu na historia mbalimbali, ungana nasi kila siku hapa hapa. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu na taarifa mbalimbali. Tunasema bye bye.